CCM hoye! CCM hoye! CCM Tobiko! Chadema Tugumo! Tafsiri yake nadhani inaeleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais mtarajiwa, tarehe 29 utapata hiyo urais. Nimesimama hapa kwa heshima kubwa na kwa hakika sijawahi kutegemea kupata nafasi ya kuongea mbele ya rais au mgombea urais kama nilivyopata leo. Lakini nimesimama hapa kwa niaba ya wafugaji na Wamasai na Malaigwanani wote Tanzania, nikuonyeshe na nikuhakikishie kwamba tuna imani nawe, tunakuamini sana, na hakika umekuwa kielelezo kizuri kwetu sisi tuliokuwa tunaamini kwamba pengine mama hataweza. Umefanya kazi kubwa kuliko hata kazi zingine za wanaume. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu, sitaki kutaja mambo mengi ambayo wenzangu wameshatangulia kusema, lakini nikuhakikishie kwamba wafugaji wote katika wilaya za Simanjiro, Kiteto, Ngorongoro, Longido na Monduli, katika kikao tulichofanya mwezi wa 8 kule Siha, tuliazimia kama Malaigwanani kwamba tuhakikishe tumeua hizo sumusumu zinazosemwa na wenzetu eti kwamba tarehe 29 sio kura, eti ni mgomo, na tukasema tunatengeneza task force na kila wilaya inaungana na wabunge waliopita wa CCM kuhakikisha wametafuta kura kwa ajili yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nina mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi kama wafugaji, maisha yetu na uhai wetu, benki yetu ni mifugo, na kama ndivyo huwezi kuwa na mifugo bila ardhi. Nashukuru nimepitia kwenye ilani ya uchaguzi, nimeona ardhi, umegusa katika ardhi ya malisho na umetuongezea mara mbili ya ardhi iliyokuwepo hapo awali. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini nikuombe tu kwamba kutupa sawa, lakini lingine tuweke mkono kutulindia, kwa sababu ardhi ni mali adimu na hakika ina watumiaji wengi, ili kuilinda, ili watumiaji wengine wasije wakapokonya, wakiona ardhi wakafikiri ni ardhi iliyobaki, kumbe ni ardhi iliyotengwa kwa ajili ya mifugo yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilitumwa na Baraza Kuu la Malaigwanani Tanzania kwamba tukupongeze na tukuambie tuko na wewe, tembea tembea kifua mbele, wala usiogope, utashinda. Na sio wewe peke yako, rais atashinda, mbunge yeyote wa CCM atashinda, na madiwani wote wa CCM atashinda. Lakini ombi letu, nimeombwa nikuambie, tunatambua na kuthamini sana mchango wako kama chifu wetu mkuu, Chifu Hangaya, kwamba umetuheshimisha sisi watu wa mila na desturi, na hakika leo tunapata heshima kila mahali tuendapo, na hii ni kwa sababu yako. Tunakuheshimu na kukushukuru sana. Ombi moja tu ili nisiwacheleweshe watu wamechoka. Tunategemea kati ya mwezi wa 5 na wa 6 tutakuwa na tamasha la mila na desturi litakalofanyika kati ya Monduli, nadhani itakuwa ni Monduli mwaka huu. Nimeombwa na huwa mjumbe huwa hauawi, Nikuombe ikikupendeza ushiriki na usimpe mwakilishi, njoo mwenyewe ili tukuonyeshe tunavyokupenda mheshimiwa. Zawadi pekee niliyokuwa nimeandaa ni kwa ajili ya kupata baraka, lakini nimeambiwa kuna ukakasi katika kuongea Kimasai, lakini itoshe kwamba Mungu akubariki, Mungu wa mbinguni akulinde, akuepushe na mambo yote. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Manyara hoye! Hebu weka bendera mikono juu namna hii, niseme nisiseme? Yupo wa kushindana. Na jambo moja lazima watu wa Manyara mfahamu, elimu, katika elimu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita ni elimu bila malipo, wanafunzi wanakwenda bila kulipa ada. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya jambo hilo, naomba nimwalike mwenyekiti wa mkoa kwa ajili ya salamu fupi za mkoa. Karibu ndugu mwenyekiti.
Sijamchagua kwanza, alishachaguliwaga na Mungu.